Jumanne hii ndo ile fainali ya America's Got Talent AGT inafanyika. Kumbuka kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania ina wawakilishi na hawa wanakuwa ni Waafrika wa pili kwa mujibu wa research yangu, baada ya kundi moja la huko Afrika Kusini ambalo na yenyewe pia liliingia katika fainali za America's Got Talent. Kwa hiyo Ramadhani Brothers wanakuwa ni Waafrika wa pili kutoka Afrika kuingia katika fainali. Tumekuwa tukiona sasa hivi kuna mwamko, baadhi ya mastaa wakiwaombea kura. Kwa mfano Diamond Platnumz ametumia Insta story kusema, wana Afrika Mashariki wote mlioko nchini Marekani, ndugu zetu Ramadhani Brothers wameingia fainali katika shindano la AGT, tafadhali tuwapige kura ili waweze kuibuka na ushindi huu wenye heshima kubwa. Kura mwisho Jumanne hii, na unaweza kupiga kura zaidi ya mara 10. Link ya kupigia kura ameweka hapo na mimi nakuwekea katika description ya video hii, lakini usijaribu wewe kama uko nje ya Marekani. Mimi nimejaribu, inaniambia hivi, sorry you are not eligible to vote, kwamba hauwezi kuvote. Kwa hiyo wana SnS ambao mko Marekani, fanya hivyo, tuwapigie kura Ramadhani Brothers ili waweze kuibuka na ushindi, na kuwekea link kwenye description ya video hii. Fanya hivyo tafadhali. Lakini pia Mange Kimambi naye amewaomba pia Watanzania walioko Marekani na wa East Africa, jamani, Watanzania mlioko Marekani msiache kuwapigia kura vijana wetu Ramadhani Brothers ambao sasa wameingia finals za America's Got Talent. They are making us so proud. Kura zinahitajika jamani. So msisitizo tena, mlioko Marekani, linki kwenye description ya story hii, tafadhali nenda kapige kura kadri uwezavyo. Pamoja na hivyo, vile vile Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imewapongeza kwa kuandika Ramadhani Brothers, nalipongeza kundi la sarakasi la Ramadhani Brothers kutoka Tanzania kwa kufanya vizuri katika onyesho la vipaji lililofanyika nchini Marekani na kufanikiwa kushangaza dunia kupitia ubunifu na umahiri mkubwa walioonyesha katika onyesho hilo. Kipaji na ubunifu wa Ramadhani Brothers wa kipekee unapeperusha vyema bendera ya Tanzania duniani, pamoja tunashinda. Kazi iendelee. Imeandikwa na Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro ambaye ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, Ramadhani Brothers watu toe kimasomaso iwapo tu nyie mlioko Marekani mkiwapigia kura kwa wingi. Na ifahamike kwamba mshindi wa America's Got Talent anazawadiwa zawadi ya dola milioni 1, lakini hii sio zawadi ambayo anapewa yote, inapewa kwa kipindi cha miaka 40. Ndio ajabu ilivyo kwamba miaka 40 anakuwa anapewa kidogo kidogo, anakuwa anapewa kama dola 25,000 kidogo kidogo mpaka miaka hiyo itakapomalizika, au sio? Lakini kama akitaka kupewa pesa zote basi anapewa zote, lakini ukiondoa makodi na kila kitu. Kwa mujibu wa talentcap.com anasema, however, if they choose to receive the money in its entirety, the price will come out more less than 300,000 before taxes. Kwa hiyo anapata kama 300,000 tu kabla ya kodi. Kwa hiyo kunakuwa kuna vitu vingi sana anapewa ambavyo vimejumuishwa ndani ya hiyo pesa, lakini milioni 1 inakuwa ni kwa miaka 40 akipewa kidogo kidogo.
Yeah, my name is Fadhili Ramadhani,
My name is Ibrahim Mwemisa.
and together we are the Ramadhani Brothers.
We are the Ramadhani Brothers.
First of all, we like to say thank you to everyone who voted for us. The journey is not over. So, 26th of September is our finalist show here in AGT. So, the finishing line is not over. We need your help. Please vote Ramadhani Brothers.
Vote for, vote for.
Ramadhani Brothers.
Thanks so much.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.